Karibu ujifunze usichokijua kuhusu ndoto. Somo letu la leo, usichokijua kuhusu ndoto. Kwanza, nini maana ya ndoto? Ndoto ni njia ya mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Walio kwenye ulimwengu wa roho hutumia ndoto kuwasiliana na walio katika ulimwengu wa mwili. Na tunajua kabisa kwamba waliopo kwenye ulimwengu wa roho kuna falme mbili. Falme ya nuru ya Mungu mwenyewe ambaye yeye ndo mtawala wa mbingu yote na nchi. Yeye hutumia ndoto kuwasiliana na watoto wake anaowapenda. Lakini pia kwenye ulimwengu wa roho yuko mfalme wa giza ambaye ni Shetani. Naye pia hutumia ndoto kuwasiliana na watoto wake, vibaraka wake, watumwa wake waliopo duniani. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukajichanganya hapo. Lakini all in all, kitu ambacho unabidi ukijue na ukikielewe vizuri ni kwamba kila ndoto ina maana. Usipuuzie ndoto. Haijalishi umeiota katika muundo upi, mtazamo upi, kila ndoto ina maana. Na yoyote mwenye hatima ya kufika mbali basi sio mwepesi wa kupuuzia ndoto. Na akiota ndoto uiandika chini, maana yake lazima hiyo ndoto itakuja kutokea tu. Biblia yangu inaniambia muota ndoto afe mpaka ndoto yake itimie. Nini maana yake? Yoyote mwenye ndoto lazima ndoto itimie ndipo aweze kwenda mbinguni au huko panapostahili yeye kwenda. Biblia yangu inaniambia kuna mtu anaitwa Yusufu. Aliota ndoto akiwa kijana mdogo sana, miti na msujudia, ndugu zake walimpinga, baba yake alimshangaa, lakini Yusufu alishikilia ndoto yake, aliisimamia ndoto yake. Mwisho tunaona anakuwa waziri mkuu na nduguze wanapiga magoti mbele yake wakiomba chakula. Inawezekana kuna ndoto unayoiota, nikuhakikishie hautokufa wewe hapo unanisikiliza, unanitazama, hautokufa kwa jina la Yesu mpaka ndoto yako itimie. Bila shaka kuna point umeichukua hapo. Leo naomba niseme na wewe kwa baadhi ya ndoto chache ambazo watu wengi wanaziota na maana walizopewa ni za kawaida sana. Lakini leo kupitia somo hili utajifunza kwa upana na ukubwa zaidi. Ndoto ya kwanza, je, unaota unashiriki tendo la ndoa? Je, unaota unashiriki tendo la ndoa? Na unaota unashiriki tendo la ndoa na nani? Na mtu usiyemjua au na ndugu yako, baba, mama yako, kaka yako, dada yako? Ni yupi unayemuota unashiriki naye tendo la ndoa? Au unaota unashiriki tendo la ndoa na mwanaume, mwanamke wa Kiarabu, wa Kizungu, wa Kiafrika ambaye haumfahamu? Hapo kuna vitu viwili tofauti. Ninajua umeshawahi kuambiwa kwamba ukiota unashiriki tendo la ndoa basi ni mahaba tu, na wewe umelishikilia hivyo tu. Hapana, kuna tofauti hapo. Na ndio maana nimesema kupitia somo hili utajifunza usichokijua kuhusu ndoto. Je, wewe mwanamke unaota unanyonyesha, unazaa, unalea mtoto? Mara nyingi hizi ndoto hufuatana kwa sababu zina maana inayofanana. Jambo la kwanza unabidi ulijue, unapoota unashiriki tendo la ndoa, sex ndotoni, na mtu usiyemjua, maana yake ulimwengu wako wa roho umekamatwa na marine spirits au majini bahari. Ulimwengu wako wa roho umekamatwa na majini bahari. Na majini bahari yanaweza yasiwe ya zinaa peke yake. Inawezekana majini yale bahari yanataka kukuingizia spirit ya kuua huduma za watu.
Anaweza kukuingizia spirit ya kukamata nyota ya mume wako, anaweza kukuingizia spirit ya kuharibu hatima yako, lakini hutumia tendo la ndoa ili zile spirit ziweze kukuingia na kuleta madhara kwako. Kwa hiyo ukiota umeshiriki tendo la ndoa, acha kusema kwamba maji ni mahaba tu. Inawezekana kuna hatima yako, hatima ya mume wako inawindwa kupitia wewe, na tendo la ndoa imekuwa ni njia ya mawasiliano ya kuruhusu hizo spirit ziweze kukamata hatima yako. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo, mtafute mtu wa kukusaidia haraka sana. Tena tamani kupata mwenye neema ya uonaji ili akwambie huyo jini mahaba anayekutumia ana target ipi, anataka kufanya nini na maisha yako. Lakini pia ukiota kama mwanamke umeota hiyo ndoto, baada ya hapo umeota umezaa, umeota unanyonyesha, manake tayari kuna spiritual covenant, kuna agano la kiroho kati yako wewe na huo ulimwengu wa giza. Kwa usipokuwa makini, unaweza kujikuta wewe mwanamke kizazi chako kinafungwa, hauzai tena. Au unajikuta wewe mwanamke unaenda over period, yani una bleed mwezi mzima, bleed haikati. Hata ukichomwa sindano bleed haikati, hata ukitumia dawa bleed haikati. Tunarudi pale pale, adui alitaka kupanda kitu. Kwa kama upo kwenye ndoa unashangaa mume wako kwa sababu ashiriki na wewe tendo la ndoa miezi, kwa sababu wewe uko period, anaamua kutoka nje na kufanya na wengine. Hapo tayari hatima ya ndoa imeshambuliwa. Kwa hiyo unayeota ndoto unashiriki tendo la ndoa, uwe mwanaume uwe mwanamke, usipuuzie, kwa sababu sio tu eti unashiriki na jini mahaba, hapana, bali kuna hatima, kuna kusudi, kuna lengo ambalo liko ndani yako. Ulimwengu wa giza unataka kuliharibu hilo lengo, kwa sababu likiendelea kuwepo linaleta madhara makubwa kwenye ulimwengu wa roho. Utaniambia sasa, prophet, mimi binti mdogo hivi kuomba yenyewe siombi sana, na haribu vipi huo ulimwengu wa giza? Inawezekana kwenye hilo tumbo lako linabidi limbebe kijana ambaye atakuja kuwa rais baadaye. Inabidi limbebe kijana atakayekuja kuwa muonaji kama Prophet Chris baadaye. Na kama Prophet Chris naweza kutoa siri za watu, nikaharibu maisha ya watu. Usitegemee mama yangu aliposhika mimba yangu ilikuwa ni rahisi. Alipitia vita kubwa sana, mateso makubwa sana. Kwa hiyo adui anaogopa wakina Prophet Chris wasiwe wengi. Adui anaogopa kina Mama Samia wasiwe wengi, wakina Kassim Majaliwa waziri wasiwe wengi, wakina Magufuli wasizaliwe tena. Na ndio maana kuanzia ukiwa binti, kuanzia ukiwa kijana, anakuja kukamata hatima yako kwa njia ya tendo la ndoa. Hiyo ni part 1. Nimejaribu kuzungumza kuhusu usichokijua kuhusu ndoto, haswa kwenye ndoto ya kushiriki tendo la ndoa. Lakini chini kuna baadhi ya ndoto ambazo zinaotwa na watu wengi, nitazichambua kwa namna usiyojua. Naitwa Prophet Chris the Seer. Ubarikiwe, mbarikiwa.